Huku visa vya mauaji vikiendelea kushuhudiwa nchini, chifu wa kata ya Soi na bunge la Soi, kaunti ya Uasin Gishu, Daniel Rugut anataka kuchunguzwa kwa baadhi ya makanisa yanaeneza mafunzo na itikadi kali, akidai huenda baadhi ya Wakenya wanatolewa kafara kupitia makanisa hayo. Ni taarifa anaangazia Amunya Otieno.
Akihutubu kwenye mkutano wa usalama katika soko la Soi, Chifu Ruguti ameweka wazi kuwa alilazimika kufunga kanisa moja katika eneo lake la utawala kwa madai ya kueneza mafunzo ya itikadi kali na potovu.
Hii mambo hii ya mauaji hii imekithiri sana. Pengine watu wameingia kwa madhehebu mbalimbali ambazo zinafuata itikadi kali za yule mwovu shetani. Hata mimi sijui na nilifunga, sijui kama mtaniona mbaya. Kuna kanisa nilifunga zinoni nasumbua na penda kudanganya wamama sana, lakini wamama hata nyinyi msikuwe rahisi sana. Tunafuata fuata mtu mwenye hata hajulikani. Enda hii makanisa ya zamani, enda Catholic kanisa ya zamani, enda AIC, enda ACK, hii ingine hata yangu ya SDA ingia hapo, hata PAG, KAG ingia hapo. Lakini hii ati hii ingine hii ati ya kusema receive receive, chungana na hii ya receive. Tusimame kama viongozi, tusione watu wetu wasipotozwe na itikadi mbovu. Siku hizi imekuwa ni biashara, mtu anafungua kanisa ili aweze kufyonza pesa zile, na yeye anafundisha mafundisho ambayo ni potofu. Ati kutaka kubatizwa, ati jamaa anakuambia nitakubatiza na magonjwa yako. Jamaa anapanda juu, watu wanakojolea chini. Ati ni ubatizo, shenzi kabisa. Si unaona hatutaki ushenzi kama hiyo. Tutafunga makanisa kama hayo. Hatutaruhusu maeneo yetu kwa sababu ni imani potofu.
Aidha, mtawala huyo amewataka wazee wa mitaa na maafisa wa nyumba kumi kuhakikisha wananakili maelezo ya wageni wote wanaopanga nyumba katika maeneo yao, hasa msimu huu wa mavuno na sherehe za Krismasi.
Tunahitaji nyumba kumi sana pamoja na wazee wa mitaa waweze kujua wale watu wote wapangaji katika maeneo yako. Jua jirani yako, jua huyu mtu mwenye amehamia hapa ni nani, uko na contact yake, uko na mahali alitoka, uko na simu ya mzee wa mtaa alitoka, ako na ID, kwa sababu saa hizi ni wakati wa shughuli nyingi. Kuna wageni wengi sana wanakuja maeneo yetu, so kwa hivyo tuwajue wao wanakuja kurendisha na kukodisha vyumba ambavyo viko katika maeneo yetu, tuwajue.
Joseph Amunya Otieno, West TV, Soi, kaunti ya Uasin Gishu.
Kwanza unaanza na